Shalom, shalom watoto wa Mungu, shalom. Ninamsalimu katika jina Yesu Kristo lipitalo majina yote. Kwa siku ya leo nakuya na kichwa cha kusema kipofu aliyejitambua. Kipofu aliyejitambua. Huyu kipofu alijitambua kupitia gisi alivyokuwa anaishi maisha yake ya kimwili na ya kiroho. Alijitambua mwenendo wake gisi alikuwa anaishi. Lakini sisi watu wa siku ya leo tunashindwa kujitambua kuishi kwetu siye tunavyoishi kwa siku ya leo kupitia kiroho na kimwili, kupitia kama tunatenda zambi au kama hatutendi zambi, tunashindwa kujitambua. Tunapofanya zambi tunaona kwetu tuko sawasawa tu, tunapofanya mema tunajua tumake kila kibaya tunapofanya tunasema tu ni kujisauver, tukifanya kibaya tunasema ni kujisaidia tu. Hakuna kizuri cha kusema hapa nijitambue, hiki ni kibaya. Hapana. Kwa ajili ya nini? Kwa sababu shetani ameshapiga ganzi akili yetu, ameshaiba akili yetu, anatuharibisha saikolojia yetu. Lakini kipofu alijitambua ya kusema ni kuishi kwangu niko naishi tofauti na Mungu na mapenzi ya Mungu, kwa sababu yeye alikuwa aoni. Sasa je, sie wenye kuona, wenye kusikia, wenye kusema, lakini tunashindwa kujitambua maisha yetu gisi tunavyoenda kimwili na kiroho, tunashindwa kujitambua. Lakini huyu kipofu asiyeona alijitambua. Twende tusome mara moja kitabu kya Marko 10:46, Marko 10:46. Tunasoma katika jina Yesu Kristu. Wakafika Yeriko. Hata alipotoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na makutano makubwa, mwana Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Na wakati aliposikia kwamba ni Yesu Nazareti, akaanza kupiga sauti na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Huyu kipofu ni yule kipofu Bartolomeo alikuwa anaikala kando ya njia kila muda anaomba, anaombaomba, muombaji wa kuomba chakula, anaomba mavazi, anaomba kenye tu alikuwa anasikia kumpashia anampashia. Sio kusema alikuwa anaomba Mungu, hapana. Alikuwa anaomba chakula, anaikala barabarani. Kipindi alisikia Yesu Kristu anapita, Yesu Kristu anapita, bana kuambia alianza kupiga sauti, alianza kupiga kelele, anasema Yesu Kristu mwana Daudi. Anasema mwana Yesu Kristu, Yesu ni rehemu. Akapiga sauti na kusema mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Seke alijitambua kwanza kuishi kwake, akasema mimi sistahili kwenda mbele ya Mungu bila rehema, bila kumwomba rehema. Sistahili kutaja jina yake bila kutakasa maisha yangu. Inabidi kwanza nijitakase mbele ya kwenda mbele ya Mungu. Yafaa mbele nijitakase mbele ya kwenda kwa Mungu kwanza, na nitengeneze maisha yangu mimi na Mungu. Hakuwahi mbele kutengeneza kimwili, alisema mbele au mbele nitengeneze kiroho. Mbele ya kutengeneza kimwili nitengeneze kiroho, kwa sababu ninapotengeneza kimwili bila kutengeneza kiroho, nikipata kuona kimwili tu nitaanguka tena. Sitaona, nitaanguka tena, kwa sababu macho yangu itajaa tamaa. Nitaona vitu vyenye nilikuwa bado siabiona, nitaona vitu vya mingi na macho yangu tena itaingia tamaa. Lakini ninapotengeneza kiroho kwanza, hata macho yangu haitaingia tamaa, na nitaona ufalme wa mbingu wa kesho, kwa sababu sikuingia tamaa, sikutenda tena dhambi, kwa sababu ninatengenezewa kiroho. Ndugu yangu, kitu kia kwanza katika maisha ya binadamu ni tutengeneze mbele maisha yetu ya kiroho.
Mbele ya kutengeneza kimwili, tutengeneze kiroho. Tunapotengenezewa kiroho, na kimwili nayo itafuata baadaye. Na inapofuata kibaadaye, ndugu yangu, hautaanguka katika dhambi, kwa sababu anayeishi ndani yako ni Yesu Kristu, sio wewe tena mwenye kuishi. Hapana, inakuwa ni Yesu Kristu. Biblia yangu inasema yeye anayepokea Yesu Kristu, Yesu Kristu ndio anaishi ndani yake, sio tena yeye mwenye kuishi. Hapana, kwa sababu ule utu wake umekufa. Mwenye kuishi, mwenye kuwa hai ndani yake ni Yesu Kristu. Kumbe ndugu yangu, tusikuwa tunafukuzia kutengeneza kimwili tu. Kwa sababu yes, Mungu anaangalia moyo wako, Mungu anaangalia ndani yako. Anapokuponesha weye, utafanya kitu gani mbele yake? Anapokuponesha kama ni magonjwa, anapokupatia unapokihitaji, utafanya nini? Na njoo maana Mungu anatuangalia. Tusikuwe wepesi wa kutengeneza kimwili, bali tukuwe wepesi wa kutengeneza mbele kiroho. Tuanze kiroho, kisha na kimwili itafuata baadaye. Lakini kwa siku ya leo ndugu yangu, tunakuwa naenda mbele ya Mungu kama watu wenye kwenda kuwafumu. Tunakuwa naenda mbele ya Mungu kama watu wenye kwenda kukabare au kama watu wenye kwenda kwa waganga wa kienyeji. Mungu nakuja, Baba unisaidie niponye, unisaidie nipone, unisaidie mali, unisaidie hivi na hivi. Tunashindwa kuangalia kusema badala ya maisha hii kuna maisha ingine baadaye. Ole mbele tutengeneze mbele kiroho, ili hata tunapokufa kimaskini hakuna shida, hata tunapoteseka duniani, lakini twende turisi ufalme wa mbingu, twende tuone milele na milele mbinguni, tufurahiwe pamoja na Mungu. Hata ufurahiwe duniani ndugu yangu, upate mamilioni na mamilioni, lakini tusikuwe wepesi wa kutengeneza kimwili ndugu yangu, tukuwe wepesi wa kutengeneza mbele kiroho, kiroho ndugu yangu, ili tupate kuona ufalme wa mbingu wa kesho. Yesu anahitaji rehema. Kumbe tunaona ya kusema ndani ya rehema muna nguvu, ndani ya rehema muna nguvu. Akasema unirehemu. Na wengine walimwamakia ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mumwite. Wakati yule kipofu wakaita yule kipofu wakamwambia, ujitie moyo, simama, anakuita. Kumbe tunajua ndani ya rehema muna nguvu, ndani ya msamaha muna nguvu ndugu yangu. Kipofu alipopaza sauti, kuna watu walikuwa wanamwamakia, kuna watu walikuwa wanamwambia acha, nyamaza weye, nyamaza, hautafanyikiwa, nyamaza. Lakini aliendelea tu kumwita Yesu, unirehemu, Yesu unisamee. Na Yesu Kristo alimsamehe, alisimama. Biblia yangu inaniambia Yesu akasimama kwa sababu alisikia rehema. Yesu Kristo ni rehemu. Unapoomba toba kwa Yesu Kristo, hawezi kukuachilia, hapana. Hawezi kukuachilia. Rehema ina nguvu mbele ya Mungu. Rehema ina nguvu mbele ya Mungu ndugu yangu. Ujitambue kwanza popote unapokosea. Unasema ni wapi nilikosea, omba msamaha ili ukuwe karibu na Mungu, ili Mungu afanyike kuwa rafiki yako. Hautakuwa rafiki kama tuko na mazambi. Hatutakuwa rafiki wa Mungu kama hatumsikii Mungu. Hatutakuwa rafiki wa Mungu kama Mungu anatuambia tuache hiki, hatuache, hatumtii Mungu. Ndugu yangu, hapo tutaomba, tutachoka, hatutajibiwa. Na ndio maana maombi ya mingi hatujibiwi kwa sababu ya dhambi tunayokuwa nayo, kutokujitambua. Ukimwambia mwingine sema tengeneza maisha yako wewe na Mungu, anakuambia niko na dhambi gani mimi? Niko na dhambi gani? Sina dhambi, sina hivi. Hauna dhambi na ukingaliki unaishi duniani kabisa ndugu yangu, unakosa dhambi. Lakini huyu kipofu asiyeona alijitambua. Wewe mwakuona unasema mimi sina dhambi. Wewe mwakusikia, mwakuona, mwakusema unasema hauna dhambi. Asiyeona aliomba rehema. Asiyeona aliomba rehema. Mungu ni rehemu, Yesu Kristo ni rehemu, mwana wa Daudi. Na Yesu akasikia rehema.
Yesu akasikia ile rehema kabisa, ndugu yangu, akamwambia watu mulete, mumwite akuye. Na wale walikuwa wanamwamakia wale wale wakamwambia jitie moyo, ujitie moyo. Kumbe ndugu yangu, usikufe kioro ya kusema hii zambi niko nayo ni zambi kubwa. Usisikie gisi watu wanakukatisha tamaa ya kusema hautasikilizwa kwa Mungu, ya kusema wewe ni mtenda zambi sana, uliua, ulibaka, ulifanya nini. Kwa Mungu inawezekana, ndugu yangu, kwa Mungu inawezekana. Watu wasikukatishe tamaa. Usiwahi kutengeneza kimwili, tengeneza mbele kiroho. Hapana kusema hii magonjwa yangu niko nayo, hata ndugu Mungu wangu sijui nifanyeje, haitapona, haitapona, itaponeka, itapona unapojitambua ya kusema ni kitu gani nilifanya kunyuma, ni zambi gani niliyoifanya tangia utoto wako. Tengeneza ile zambi wewe na Mungu wako. Unapotengeneza ndugu yangu, uko nenda unatengeneza na deliverance mkuingia katika mwili wako, kwa sababu kuko mazambi ingine, magonjwa ingine, malana ingine inakuja kupitia zambi tuliyotenda zamani, tulishindwa kujitambua, inatuletea laana mu maisha, inatuletea magonjwa mu maisha, kwa sababu tuliitenda lakini hatukuitengeneza. Mimi na Mungu wangu, haukutengeneza wewe na Mungu wako, inakuletea, inakuwa madhara ndani ya mwili wako, inakuwa mzigo ndani ya mwili wako ndugu yangu, inakuwa mtu wa mkuyu ndani ya mwili wako, kwa sababu unashindwa kujitambua. Kumbe ujitambue kwanza, ujiangalie ni dhambi gani uliyotenda, ni kitu gani uliomkosea Mungu, ili Mungu ajitenge mbali na wewe. Kwa sababu tunapofanya dhambi, tunapokuwa wenye dhambi, Mungu anajitenga, anakuwa mbali na sie. Lakini tunapotengeneza, tunapokuwa sawa na Mungu, na Mungu anatukaribia, anatufanya kuwa rafiki yake. Tunasikia hapa Yesu Kristo alimuita akamwambia mumulete, kwa sababu aliomba rehema. Na wewe unapoomba rehema, unapomwambia Yesu nisamee, unapomwambia Yesu nisamee, unatafuta wapasteri wale wa vya kweli ndugu yangu, sio wapasteri wa matumbo tu, wa kujitafutia tumbo yao wenyewe, wanajitafutia maisha yao wenyewe. Hapana, wale watumishi, kwa sababu Biblia yangu inaniambia kusema ulipata bure, toa bure. Lakini leo watumishi wa Mungu wanakuwa wanaomba watu makuta. Mbele ya kumwombea mtu, leta $50, leta nani $50, leta hivi, unasikia. Lakini wanashindwa kujua kusema walipokea kwa bure. Kumbe ndugu yangu, hapa Yesu Kristo akamwambia mumulete. Mumulete. 50 inasema akatupa vazi lake, akaruka, akakwenda mbele ya Yesu. Yesu akamjibu akasema, unataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, kwenda zako, imani yako inakuponyesha. Mara moja akapata kuona, akafuata Yesu njiani. Yesu Kristo akamuuliza, unataka nini? Kwa sababu alishaomba rehema, aishaomba msamaha, Mungu nisamee, unirehemu. Akasikia akamwambia, unataka nikufanyie nini? Ninataka kuona. Kwa sababu ameshatengeneza kwanza kiroho, anatengeneza kiroho, kwa sababu hata akiona hawezi anguka katika dhambi. Hata akiona, kwa sababu ameshapokea deliverance ya kiroho, na deliverance ya macho inapokuya hawezi anguka. Hapana ndugu yangu. Kumbe Yesu Kristo akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Akasema, nataka kuona. Yesu akamwambia, kwenda zako, imani yako imekuponyesha. Kwa sababu tena kitu kia pili, alikuwa na imani ya kusema gisi niko hivi, ipo siku nitapona. Gisi inavyokuwa hivi, ipo siku. Anatia imani kwa imani, lakini wengine imani hakuna. Tunapoishi kwa bila imani, ndugu yangu, hatutafanyikiwaka kimaisha, kwa sababu imani ndio kitu kia kwanza katika binadamu. Imani.
Tembea kwa imani, ishi kwa imani. Kipofu imani yake ndio ilimuponesha. Na Yesu Kristo aliona ya kusema huyu mtu ana imani ndani yake, na ndio pale akamwambia imani yako we inakuponesha, kwa sababu alikuwa na imani ndani yake. Lakini tunapokuwa hatuna imani ndani yetu, ndugu yangu, hatutapata tunachokiomba, kwa sababu imani ndani yetu hatuna. Huyu kipofu alikuwa na imani na alikatishwa tamaa, alizomewa, acha acha, lakini alisimama kiodari, alisimama ndugu yangu, na akasimama kaita tu Yesu, Yesu. Alijua kwa Yesu kuna rehema, kwa Yesu kuna msamaha. Hakusikia vya watu, hakukimbilia kwa watu wengine, alijua tu kwa Yesu kuna rehema, kwa Yesu kuna kila kitu. Ndugu yangu, ujitambue, ni wapi ulimkosea Mungu, ni wapi ulianguka, ni wapi ndugu yangu kenye kinakutenganisha wewe na Mungu ni kitu gani? Ni dhambi, kwa sababu ile dhambi, Mungu ni mtakatifu, Mungu anatafuta watakatifu. Kumbe tujitahidi kuwa watakatifu, tutengeneze maisha yetu sina Mungu, ili tupate kumwona Mungu, ili Mungu atukaribie, Mungu awe karibu yetu. Mungu atusaidie ndugu yangu, tuwe watu wa kumsogelea Mungu, tukuwe watu wa kuangalia maisha yetu tunavyoishi, tunaishi je kiroho na kimwili. Bartolomeo alijitambua akasema, hapana, sikuwa naishi salama mimi na Mungu wangu, labda ni kwa mawazo, kwa sababu hakuwa anaona. Na sisi tunaona vya mingi, tunasikia vya mingi, tunasema vya mingi na tunawaza maneno mingi na zamiri mingi. Kumbe ndugu yangu, tujiangalie na tujitengeneze mbele ya Mungu. Mungu akubariki na Mungu akupatie rehema, akupatie neema upate kujitambua. Tuwe kwa kujitambua katika maisha yetu. Ni machache nilikuwa nayo katika jina la Yesu Kristo. Amen.